Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na baadhi ya matukio makubwa kabisa ambayo yametokea pale. Bwana, haya ni matukio ambayo yametokea pale Kawe Tanganyika Packers, na katika matukio ambayo yametokea pale Kawe bwana, tumeona baadhi ya vitu ambavyo vimemake headline na ni vingi hapo bwana. Kwa hiyo tutakupa update moja baada ya nyingine kuhusiana na hayo mambo ambayo yamehappen, lakini kikubwa zaidi ni kwamba wasanii wote wa Bongo Flava ambao unaowafahamu ambao wanafanya vizuri katika industry ya mziki wa Bongo Flava walikuwepo pale Kawe, na kikubwa zaidi ambacho wamekifanya bwana ni kwamba tumeona wote wamepanda on stage, wameperform, lakini pia katika performance zao zimewafurahisha watu wengi sana, au bwana, yani performance za hawa wasanii zimewafurahisha watu wengi sana ya bwana. Hii ni kuhusiana na swala zima la uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM, na kiukweli tunaona wasanii wote wameungana, wameshikamana na wamefungamana, tunaweza kusema hivyo, kwa ajili tu ya kuachia show ya kutosha kuburudisha wadau ambao wamejitokeza katika uzinduzi wa kampeni za CCM pale Tanganyika Packers Kawe, lakini pia vile vile kuonyesha sapoti kwa yale makubwa ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwa miaka 5 iliyopita. Hivyo basi kumpatia tena fursa au kutoa uhamasishaji kwa ajili ya kumpatia tena fursa Mheshimiwa Rais aendelee pale alipoishia kwa miaka 5 tena mingine iliyobaki. So ni moja kati ya vitu vizuri sana ambavyo vimewafurahisha watu wengi, na ukicheki bwana ni kwamba hapa tunamuona Vanny Boy alikuwepo, Diamond Platnumz alikuwepo, alikuwepo pia Harmonize Konde Boy, lakini sio tu hao, pia vile vile alikuwepo Marioo na wasanii wengine wengi wakina Chidi Benz nao pia walikuwepo on stage. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewafurahisha watu wengi sana, na wadau mbalimbali kupitia hizi kampeni wamepata fursa ya kukutana au kuwaona wasanii wao pendwa. Bwana, yani kumuona Diamond Platnumz pale bwana, ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo zimewafurahisha watu wengi sana, lakini pia alikuwepo Baba Levo na yeye pia amemake headline kweli kweli uwepo wake pale katika hizi shamra shamra za uzinduzi wa swala zima la kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Au bwana, Rayvanny alitoa show kali. Kusema ule ukweli ni kwamba Vanny Boy alitoa show kali sana, lakini pia Mbosso naye pia alikuwepo on stage na yeye pia alifanya the same, alifanya show moja kali sana. Kwa hiyo watu wengi sana wamewazungumzia baadhi ya wasanii ambao walipanda jukwaani, wengi wamemzungumzia sana Mbosso, wamemzungumzia Rayvanny na Diamond Platnumz, kile ambacho amekifanya katika stage kuhusiana na hizi shamra shamra za uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM pale Kawe Tanganyika Packers. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment na baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao wameperform katika jukwaa hilo pale Kawe Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam. E bwana, kuhusiana na issue ya Mbosso kwanza. Kuhusiana na swala zima la Mbosso kupanda jukwaani na kufanya show, hata Wasafi wenyewe pia wameposti. Umeona, kwa sababu watu wengi sana nadhani walikuwa wanahisi labda kuna ugomvi kati ya Mbosso na Diamond, lakini mambo hayako hivyo kabisa.
Ray of sunshine.
Na hii imedhihirika wazi kabisa baada ya kuonekana Mbosso akiwa pale jukwaani akiperform bwana, na tukaona hapa kuna watu wameandika kwamba bwana, moto wa King Khan ndani ya Tanganyika Packers katika uzinduzi wa kampeni za CCM. Star wa Bongo Flava Mbosso alivyokiwasha kwenye uzinduzi wa kampeni za chama cha CCM hapa viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam Kawe. Bwana, bonge la dada alikuwepo pale akatoa show kali akiwa alongside Mbosso, na kitu ambacho labda ulikuwa ukijui ni kwamba watu wametoka mbali. Kuna watu wametoka Tanga, watu wametoka Mwanza, watu wametoka mikoa mbalimbali kwa lengo moja tu la kwenda kushuhudia uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi cha CCM pale Tanganyika Packers. Kwa hiyo watu hao waliotoka mbali wametendewa haki. Tunaweza kusema hivyo kutokana na show ambayo imefanyika pale Tanganyika Packers. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kwa ukweli ni kwamba watu wengi sana wamefurahi, lakini pia wameona mshikamano, japokuwa tulikuwa tunahisi labda Diamond na Mbosso hawana maelewano mazuri, Mbosso na Rayvanny hawana maelewano mazuri kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea hapo siku kadhaa zilizopita, lakini hivyo vitu vyote vimewekwa pembeni, wameshikamana kwa ajili ya kujenga taifa. Wadau hapa wakati kuhusiana na show ya Mbosso, wadau hapa wamekuja kucomment. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana kuna mtu anasema kwamba bwana, mkimaliza hapo Basi mtuambie. Kwa sababu bwana safi sana, wananchi wanasema Dr. Samia mitano tena, wananchi tumeitika hii, tumeitikia hii kutoka moyoni, Dr. Samia mitano tena. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana hawa watu wote wametoka wapi jamani? Kuna mtu ameuliza hivyo. Umeona bwana, of course watu bwana wametoka sehemu mbalimbali kwa lengo tu la kushuhudia sakata zima la uzinduzi wa kwa ajili ya kushuhudia sakata zima la uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia vile vile hapa tunaona mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana hawa watu hawaendagi kazini. Kuna mtu ameuliza kwa sababu ukizingatia kwamba siku ya leo bwana ni siku ya tarehe leo ni siku ya Alhamis, na siku za Alhamis tunafahamu kabisa kwamba ni siku ambazo watu huwaga wanaenda katika mizunguko yao ya kila siku. Kwa hiyo watu wameshangaa sana huu umati ambao umejitokeza hapo Tanganyika Packers, na watu wameuliza kwamba je, hawa watu hawaendagi kazini? Hiyo ni moja kati ya maswali katika comment section. Lakini pia ukiachana na hiyo, pia vile vile tumeona show kali ambayo imetolewa na Diamond Platnumz. Kuna page hapa mbalimbali zimeripoti kuhusiana na show hiyo na wameripoti. Ukipita katika page ya Wasafi hapa tunaona wamerekodi tokea jinsi Diamond alivyokuwa anaingia. Kuna nyimbo mpya nyingi sana ambazo Diamond amezitunga kwa ajili tu ya siku hii, na hapa kuna page wameandika kwamba bwana Diamond Platnumz alivyomleta mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan katika viwanja vya Tanganyika Packers. Star wa muziki Diamond Platnumz ndiye aliyepewa jukumu la kumkaribisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan viwanja vya Tanganyika Packers kwenye uzinduzi wa kampeni za CCM. So wasanii wote wameimba, lakini kipindi ambacho Mheshimiwa Rais anataka kupanda jukwaani moja kwa moja kuna wimbo ambao Diamond ameutengeneza mzuri sana. Huyu Diamond ametumia akili nyingi sana kutengeneza hii nyimbo. Nyimbo inaitwa Namleta Rais, Namleta Mwenyekiti, Namleta. Hii nyimbo ya Namleta inaendana kabisa na matukio ambayo huwaga tunayaona katika hii mikutano. Kwa hiyo pale Diamond anavyoimba Namleta, basi moja kwa moja ndio muda muafaka ambao Mheshimiwa Rais huwaga anapanda jukwaani au anaingia ukumbini kwa namna moja au nyingine. So ni kitu ambacho Diamond amepiga ametumia akili nyingi sana kutengeneza hii ngoma na ina matumizi makubwa sana katika swala zima la kumtambulisha au kumkaribisha Mheshimiwa Rais katika mikutano kama hii. So Diamond naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuperform. Ukiachana Diamond Platnumz, pia vile vile yuko Vanny Boy Rayvanny. Rayvanny naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wameperform on stage Kawe Tanganyika Packers katika uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi. Vibe pia lilikuwa ni la kutosha. Tumeona wadau mbalimbali wamefurahishwa na kile ambacho Rayvanny amekifanya, lakini ukiachana Rayvanny pia alikuwepo Harmonize Konde Boy, lakini Harmonize yeye amekuwa kidogo na utofauti kutokana na kwamba Harmonize yeye bwana alikuwa hajavaa nguo za kijani, yeye aliamua kuvaa suti ya brown au bwana, tofauti na wasanii wengine ambao wao waliamua kuvaa nguo za kijani ili kuwakilisha au kuonyesha kwamba wako pale kwa ajili ya kusapoti Chama cha Mapinduzi. So lakini pia vile vile at the end of the day ni kwamba show ilikuwa kali sana kwa wasanii hao wakubwa ambao walipanda jukwani siku hii ya leo. Mambo ni mengi, muda mchache, kuwa karibu nasi, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Ni kwamba ni kama vile tunaweza kusema kwamba kwa ujumla Mheshimiwa Rais amewakutanisha mastaa wote katika jukwaa moja kwa ajili tu ya kusapoti uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi.